Ya Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia katika chaneli hii ya Yosia TV. Nimekuja na hizi ndoto mbili ambazo zimekuwepo zikiwatesa watu wengi na wamekuwa wakijikuta wakiota hizi ndoto na wamejikuta wapo katika hali mbaya ya kimwili na ya kiroho. Na ndoto hizo wamekuwa wakiota mpaka watumishi wa Mungu, na lengo kuu ni la kuwapoza kiroho au kuwaondolea upako wa maombi kiroho, kuwaondolea upako wa kumkaribia Mungu kiroho. Unajua tunaishi katika ulimwengu wa vita. Ulimwengu wa vita, yani tunaishi katika hali ya kupambana kiroho na kimwili. Kwa adui hawezi kupenda kuona unampiga na yeye aje kuangalia tu, lazima naye atatumia njia zake za kukupiga. Na ndoto ya kwanza ambayo wengi adui amekuwa akiitumia sana kuwapiga watu wengi ni ndoto ya kuota ndoto kwamba wanakula vyakula ndotoni. Yaani umelala unajikuta umealikwa kwenye sherehe, umealikwa kwenye harusi, umealikwa kwenye kongamano la aina yoyote, au unashiriki chakula pamoja na ndugu zako, unashiriki chakula cha misiba, unajikuta tu unakula kwenye ndoto. Na ukisha kula kuna namna unakuta mpaka hali ya mwili ukishaamka unajikuta tumbo limejaa, haujisikii tena kula, unaona umeshiba. Lakini tokea ukishaota hiyo ndoto umeshakula ndotoni, hata ukiamka ile nguvu ya kuomba inakuwa imeshadhoofika, inakuwa imeshanyong'onyea, kwa sababu ulimwengu wa roho kile chakula ambacho unakuwa unakula kinakuwa sio chakula cha mapenzi ya Mungu. Inakuwepo ni kwa mfano, unaweza kuona unakula nyama, inaweza kawa si nyama za watu, inaweza ikawa sio nyama ya kawaida, inaweza ikawa ni nyama za watu. Kwa sababu gani? Adui anatumia njia yoyote kukudhoofisha kwa siri. Macho yako yanaweza kuona ni nyama ya ng'ombe, lakini ulimwengu wa roho kumbe amekupiga upofu, unakula nyama ya watu. Unaota ndoto unakunywa soda, kumbe unakunywa damu za watu. Unaona ni kawaida. Kwa hiyo ukishashiriki vitu vya namna hiyo, utajikuta ulimwengu wako wa roho na ule upako wako ambao ulikuwa ndani yako wa kuomba, ile mamlaka kubwa ya kimungu iliyokuwa ndani yako utajikuta inadhoofika. Kwa hiyo shetani anatumia mlango mkubwa sana wa namna hii kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu, kuota ndoto unakula ndotoni. Lakini pia njia nyingine ambayo anaitumia adui kuleta maafa au kuleta uharibifu kwa mtu yoyote, atatumia njia ya zinaa. Njia ya zinaa, zinaa ndio chanzo cha uchawi, zinaa ndio chanzo cha umaskini, zinaa ndio chanzo cha uharibifu. Kwa hiyo shetani akitaka alete uharibifu kwa mtu atatumia zinaa kwenye ndoto. Unaweza ukajikuta umelala lakini unajikuta unazini na mtu, unazini na mwanamke, unazini na mwanaume, na unaona ni hali ya kawaida, anakuja kinguvu hata kama unajikuta utaki, lakini unajikuta unazini naye. Na ukiamka asubuhi unajikuta kweli mabadiliko ndani ya mwili wako, unaona kabisa umeshiriki lile tendo. Na tukiwa umeshiriki lile tendo, unakuta ule upako unapotea ndani yako, zile nguvu zinapotea ndani yako. Kwa walio wachanga kiroho hawezi kunielewa, lakini wale watumishi ambao wamekomaa kiroho na wanapitia hizi hali wananielewa, na ni watumishi wengi na ni watu wengi wanapitia hizi hali, waamini wengi wanapitia hizi hali. Kwa ukiota hizi ndoto mbili, shetani huwa anatumia ndoto hizi mbili sana kila pahala na kila eneo kuleta uharibifu na kuleta ile nguvu ya kunyonya upako. Kwa hivi vitu vinanyonya sana upako ulimwengu wa roho kwenye ndoto zako pale unapolala. Sasa ufanyeje ili uweze kuepukana na hii hali, ili uweze kupata upako wako, kuuatamia na kuutunza na kuulinda? Jambo la kwanza, watu wengi huwa wanamiss pale ambapo wanalala. Hali ya kawaida huwa inawaingia, hawataki tena kuomba. Adui akishaona umeshindwa kuomba, atakachokifanya atatumia huo mlango kukuletea majaribu, kukuletea hizo sumu za kukufisha wewe ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nini ufanye? Ulimwengu wa roho, elewa kabisa kuna wapishi wanaopika hivyo vyakula. Inatakiwa uingie kwenye maombi kupindua vyakula vya kichawi, kumwaga masufuria ya kichawi, kupindua meza zao, kupindua majiko yao, yani sambaratisha wapishi wanaopika, walambe bakola, wapige kwa damu Yesu, wapige kwa moto wa Yesu. Kwa hiyo utakapokuwa unaomba maombi ya vita ya namna hiyo na kupambana na hayo majini maabo wanayokutumia kudhoofisha upako wako, kufyonza upako Wako wapige, waamuru, wakuachie, jiconnect na damu ya Yesu. Sema, mwili wangu mimi nina connect na damu ya Yesu, kinywa changu na kiconnect na damu ya Yesu, sitapokea chochote kinajisi. Utakapoomba maombi ya namna hiyo, utaanza kuona hata ndoto zako zitakuwepo ni za kimbinguni. Utaanza kuona ndoto zako pia zinapata kibali kwa Bwana. Utaanza kuona unatembelewa na malaika, unatokewa na malaika, unapata habari mpya. Kwa sababu gani? Kituo chako cha ndoto kimekuwa safi, kuna vitu umevikataa. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel hii. Shalom shalom, Maranatha.